Wewe.
Nikwambie nini zaidi ya kukwambia nakupenda? Hakuna jambo lingineo.
Kweli?
Ni kweli, kwa sababu nasema ukweli wa moyo wangu. Sitaki kuongopa kupata dhambi kwenye kijiji.
Alafu nikuulize swali. Hivyo umelichukuliaje juu ya lile swala lilokuwa amesema mama?
Kiufupi ni swala zuri sana. Ni jambo zuri sana. Jambo ambalo litanipa furaha. Jambo ambalo jema sana. Sababu ni jambo jema sana. Mimi mwenyewe sikutarajia kama ataongea vile. Kwa kwangu ni jambo zuri sana. Umelifikiriaje wewe?
Sasa mimi ningelifikiria tofauti tungekuwa hapa mpaka sasa hivi.
Nimeuliza, kuuliza sio kosa.
Ah, basi sawa, mzee, mimi nakupenda hivyo hivyo. Sasa mimi yani siamini kabisa hiyo siku ambayo tutakuja kutawazwa mimi na wewe kuwa mke na mume, wanatusherehekea sisi. Sijui itakuwaje.
Yaani hiyo siku sipati picha. Nitakuwa na furaha sana.
Je, siku inafika wanakwambia wewe cheka unanuna.
Hamna bwana. Sitafanya hivyo.
Haya bwana. Ila mimi siku akiniuliza, wakiniambia Hamisa cheka, nafanya Hamisa unampenda yule?
Hapo ili waje.
Hamna bwana, mimi nakutania, mimi nakupenda mzee.
Ila nikwambie yaani nicholeshe.
Aha, hamna bwana, mimi Ah. Sasa mimi singekupenda tungekuwa hapa na wewe.
Hata kama unajua wanawake nyinyi muda mwingine mnazingua zingua kweli.
Nazungua.
Mwalimu tena huo.
Chifu, tumejua na wageni hapa.
Naam. Wageni nimewaona. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana. Sijui ujio wenu nini.
Chifu, tumekuja kwenu, tumeagizwa na serikali kuu kuja kuhamasisha juu ya uchaguzi wa viongozi na kutengeneza viongozi wa serikali za mitaa na kitaifa. Ina maana katika kijiji chenu panapaswa kuwa na uongozi huu ufuatao: mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na diwani. Kwa hiyo hilo ndio jambo lililotuleta. Tunaomba tupokee kwa heshima yako chifu.
Asante sana, nimewaelewa. Ila mwende mkapumzike, majibu kesho.
Sawa chifu wangu, ni matumaini yetu kuwa tutapata majibu mema.
Bila shaka.
Asante.
Kuna mengineyo? Nendeni mkapumzikeni.
Wala tena.
Mara tena.
Mola mgome.
Wanakijiji wakelekese. Kuna ujio wa wageni wamekuja kwenye kijiji chetu kwa kutaka kuja kupiga kura. Je, ni wenzangu, mna taarifa na ugeni huo?
Chifu, ukisikiliza uchaguzi ni mabadiliko ya viongozi kutoka kwenye utawala wa kizamani kwenda kwenye utawala wa kisasa. Ina maana kutoka kwenye utawala wa kichifu kwenda kwenye utawala wa kiserikali. Ina maana kwetu sisi haina maana yoyote. Wanapokuja viongozi wengine, wewe hauwezi kuwa kiongozi wetu tena, na hauwezi kuwa kiongozi wetu tena.
Ni kweli aliyosema, maana hayo ndiyo mambo ya kizungu yanakuja. Ina maana wewe uongozwe na mwenyekiti, diwani na mbunge na watendaji. Hivyo tusikubali walete mapinduzi ya uongozi katika kijiji chetu.
Ni kweli wanayeyaongea, tusikubali. Inaweza kuwa mwenyekiti anayetaka kuchaguliwa atakuwa mtoto mdogo, itafikia kuharibu utamaduni wetu. Tusikubali, mume wangu.
Waitwe haraka sana, waitwe na waondoke mara moja. Sitaki kabisa, wanataka kutusumbua. Mimi sikubali. Waitwe haraka kabisa, waondoke mara moja. Sitakubali habari hiyo.
Kweli kabisa. Ndio hivyo mume wangu, waitwe sasa hivi waondoke.
Waitwe sasa hivi hapa, yani waondoke. Nani aliyosema su namna gani hapa kwamba eti wanakijiji wamefika hapo walikuwa wanashangilia shangilia hapa. Sasa hivi hapa mimi nataka wafike waondoke haraka sana.
Kaka, habari yako?
Salama. Vipi, mbona mnaondoka? Ameshamaliza kazi yenu?
Hapana, chifu ametupa siku 3 kutoka katika kijiji. Sisi tumeamua tuondoke muda huu.
Siku 3?
Ndio.
Haya, hamna shida. Nawatakia safari njema mwendapo.
Sawa. Kaka samahani.
Huyu shida gani huyu? Mimi nashangaa. Anafuata fuata pa mashuka. Wafuata mashuka, anafuata fuata mashuka wana nini hawa?
Oh, twendeni bwana, yeye kama nafuata fuata mashuka twendeni nyumbani.
Mashuka.
Hamna ndugu yetu bwana.
Ndugu yetu wapi anafuata fuata mashuka wa nini hawa?
Kaachwa.
Kanga zamani.
Oh, twendeni bwana.
Anakera bwana sometime. Hii kanga zamani mvaa mashuka eti.
Hamna, tumsubiri ndugu yetu.
Tumsubiri ndugu yetu wapi bwana wewe?
Kaachwa. Kaachwa.
Nimeacha wapi wewe anafuata wavaa mashuka? Kaka zamani, kaka zamani.
Oh, umeachwa bwana, umeachwa.
Kaachwa.
Jalidi acha dharau Jalidi.
Aya.
Huku tumekuja kufanya kazi huku mdogo wangu wewe nini wewe hapo?
Kaachwa.
Pet, please.
Baba. Aka.
Please.
Aka, nisamee baba.
Do you that master of participate wait?
Nisamee baba. Baba, najua.
Oh, twendeni. Vingereza vingi hapa mwezi Vingereza nini hapa?
Twende nini wewe? Twende nini?
Baba.
Mbona wafuata vaa mashuka hawa?
Ndugu yetu tutaulizwa kule.
Kumbe unalijua eh?
Tunarudi nyumbani tutaulizwa.
Sasa kaka zamani, kaka zamani mapolini huku.
Baba. Usitake nitoke mengu nipige bwana. Nini baba, tumsubiri atarudi.
Tumsubiri atarudi wapi?
Anaenda kujishindia eti.
Samahani kakaangu, kama nitakuwa nakusumbua, naomba unisaidie.
Pasipo shaka. Zege atakuwa na shida gani? Atakuwa na shida gani na mimi? Pasipo shaka. Wewe ongea tu nitakusikiliza.
Tusogee pembeni kwanza.
Chagua. Pasipo shaka. Chagua. Tokee njia ya huku, njia ya huku au huku. Jimwage. Twende jamvini, twende kwenye mkeka.
Hey, hey, hey. Kwa nini huyo amerudi tena hapa? Sababu zake zipi huyu mpaka amerudi tena hapa? Wewe uliaga kwamba mnaondoka.
Sasa leo mmerudi tena hapa, sitaki kabisa.